Sasa huyu dada anaitwa Kesi alikuwa anazungumza na mama yake akimwambia atakuwa nyumbani muda sio mrefu, lakini ghafla ile gari mbele yake likawa limerudi nyuma kwa nguvu sana. Dada alimwakia sana mchizi na ule mshtuko ulimfanya hata akadondosha simu yake. Basi jamaa chap chap akawa ameshuka ili kumuomba samahani, basi akawa ameinama ili kuokota simu yake, lakini aliponyanyuka ghafla huyu jamaa alimkaba na kitambaa chenye dawa za usingizi huku anamfunga mdomo asipige kelele. Zile dawa zilimuingia akazimia. Basi ghafla alipokuja kunyanyuka alijikuta yupo kwenye buti ya gari la yule jamaa. Bahati mbaya sana, huyu ni wale watu wanaitwa serial killers ama wauaji. Lakini bahati nzuri bwana alikuwa na simu nyingine ndogo, kwa hiyo akawapigia polisi kuwaambia kilichomkuta. Na bahati nzuri emergency call operator aliyepokea ni huyu dada anaitwa Jordan Tana. Basi akamwambia chukua baadhi ya vifaa vilivyopo huko na ugonge hizo taa za nyuma, zitakapotoka toa mkono wako na watu watakaokuwa wanaendesha kwenye barabara hiyo watatupigia kutuambia wanaliona hilo gari likiwa eneo gani. Alifanikiwa kufanya hivyo na yule dereva hakusikia kabisa, kwa sababu ndani ya gari alikuwa amefungulia sauti ya redio ya juu sana, hivyo basi hakuweza kusikia yule dada akivunja ile taa. Na kweli kwa bahati nzuri alipotoa tu mkono, gari la nyuma lilimuona, wakapiga simu polisi. Walipowatajia polisi number plate za ile gari, wakakuta lile gari huyu muuaji alikuwa ameliiba. Kwa hiyo ikawa ni ngumu kwa polisi kumtambua huyu jamaa ni nani. Basi polisi walipohitaji taarifa zaidi, huyu dada akasogea ili kuwatajia huyu jamaa anaonekanaje, lakini aliposogea tu huyu jamaa akashtuka kabisa kuna kitu hakiko sawa. Kwa hiyo akaongeza mwendo na kupita barabara nyingine kabisa. Basi huwezi amini, msaada wa yule dada wa kwanza ukawa umeondoka hivyo. Lakini kumbuka hapa bado alikuwa anaendelea kuongea na polisi, hivyo akamwambia hebu angalia angalia humo kwenye gari utaona kitu gani kingine. Na huyu dada kweli alipogeuka aliona kuna makopo ya rangi kwenye hili gari. Basi polisi wakamwambia chukua hizo rangi na uanze kuzimwaga kupitia lile tundu ambalo ulivunja taa, ili polisi watakapoona rangi basi watakuwa wanajua hili gari lilipita hapa kuelekea hapa. Basi chap chap polisi wengine wakawa wamechukua helikopta kuanza kutafuta rangi nyeupe iliyomwagwa barabarani, lakini kwa bahati mbaya huyu jamaa alisogea na kumwambia, "E bwana, gari lako linamwaga rangi nyeupe huko, hebu simama na uangalie." Basi jamaa kusikia hivyo bila kusubiri hata tazi wake akaondoka haraka sana, kwa sababu alijua tu kuna kitu hakipo sawa. Chap chap alipofika huku mbele akasimama na kuja kuangalia nini kilichokuwa ni tatizo, na alipokuja kumwangalia huyu dada kwenye nywele akakuta ile rangi nyeupe. Kwa hiyo akajua kabisa huyu dada alikuwa anamwaga hii rangi kwa makusudi kabisa ili aweze kusaidiwa. Lakini pia ghafla yule jamaa ambaye alimwambia kuhusu hii rangi naye akawa amefika na kumuuliza tatizo ni nini, lakini jamaa hakutaka kabisa kumjibu. Hivyo moja kwa moja huyu jamaa akajua kuna jambo hapa aliko sawa, akaingia kwenye gari yake ili kuwapigia polisi, lakini ghafla yule muuaji alikuwa ameshafika, alivunja kioo chake akamtoa nje, wakaanza kupigana, lakini bahati mbaya akawa amemshinda huyu jamaa, na huwezi amini alimuua yule jamaa pale pale. Akachukua mwili wake akauweka kwenye gari lake yule jamaa, akamchukua na yule dada na